Mtazamaji wa Matiya TV, leo katika habari za kimataifa ni karibu watu 800 wamefariki nchini Italia katika siku moja na kuifanya nchi hiyo kuwa ndiyo inayoathirika zaidi duniani kutokana na ugonjwa wa COVID-19, ikiwa na jumla ya watu 4825 wameshakufa hadi sasa. Katika juhudi yake ya hivi karibuni ya kukabiliana na janga la virusi vya CORONA vinavyosambaa na kuambukiza watu kwa haraka nchini humo, Italia imeamuru kufunga karibu biashara zote hadi Aprili 3, isipokuwa zile za muhimu kama zinazohusika na ugavi wa mahitaji muhimu nchini kote. Waziri Mkuu wa Italia Giuseppe Conte amesema huduma hizo ni pamoja na maduka ya kuuza chakula, maduka ya kuuza dawa na huduma ya posta ni miongoni mwa huduma zitakazoendelea kufanya kazi kwa ajili ya kukimu mahitaji ya watu ya kila siku. Idadi ya vifo ulimwenguni kote kutokana na janga la virusi vya CORONA imepindukia watu 11,000 huku zaidi ya watu 286,000 wakiwa wameambukizwa. Takribani watu bilioni 1 kote ulimwenguni wamebaki majumbani, wakati ambapo nchi kadhaa zimeweka amri ya kutotembea bila kuwa na sababu maalum katika harakati za kuzuia kuenea maambukizi ya virusi vya CORONA vinavyosababisha ugonjwa wa homa ya COVID-19. Ikiwa tahadhari mbalimbali zinazidi kuchukuliwa ulimwenguni, mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom amesema anaamini njia ilizotumia China kukabiliana na mlipuko wa maambukizi ya CORONA zinaweza kutoa mwanga wa matumaini katika kupambana na janga hili, ijapokuwa watu wanaohoji ikiwa mkakati wa China unaweza kufuatwa na nchi zingine. Viongozi wa kidini wanaunga mkono hatua za watu kubaki majumbani mwao ili kuepusha mikusanyiko mikubwa ya watu ambapo hatari ya maambukizi inaweza kuwa kubwa. Asante kufuatilia Matiya TV, habari kimataifa. Ni mimi Yasinta Lisu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.